Bila shaka mdogo wangu umeshamaliza kidato cha sita, I mean advanced level, si ndio eh? Sasa wakati uko unasubiri matokeo hapa nyumbani, unatakiwa kujilinda, kujitunza, kuishi maisha ya heshima na kujiheshimu pia. Tunaelewana eh? Unapokuwa hapa nyumbani unatakiwa kuishi maisha ya kumheshimu wifi yako, lakini pia kuniheshimu mimi, kwa sababu hapa ni nyumbani kwangu mimi. Tunaelewana eh? Na unajua kwenye familia yetu tumezaliwa watu wawili basi. Sasa ukifanya ajizi tu, dunia unaijua jinsi maisha yake yalivyo magumu. Tunaelewana mdogo wangu eh? Kwa unapokaa hapa wakati unasubiri matokeo ya kwenda university, unatakiwa kuishi maisha ya kujiheshimu. Are we together my young sister Najma?
Sawa kaka, mimi nimekuelewa na nitajitahidi kwenye masomo yangu, na mimi kuhusu heshima nipo vizuri kiheshima, hadi wifi anajua. Wewe ukiwa unaenda kazi zangu naishi na wifi yangu vizuri tu, lakini kaka, kuna swala moja nataka nikwambie.
Naam.
Ukienda kazini leo ukirudi, kumbuka basi kunichukulia daftari na peni. Nataka niwe naandika notes zangu kidogo nikiwa ndani peke yangu nisomee, imradi nipate kuendelea na nini na shule.
Mume wangu huyo.
Wapi tena sasa hivi?
Nenda sokoni.
Mdogo wako yuko wapi?
Ipo ndani tu apumzika.
Yeye kama nani humu ndani mpaka amelala sasa hivi? Ina maana kwamba yaani wewe kazi zote ufanye wewe, yeye alale, ale ashibe. Eh? Sasa achana na hayo yote. Sikiliza mke wangu nikwambie kitu. Mimi kuja kijijini kwenu sijaja kuoa kijiji kizima. Nimekuja kukuoa wewe. Hizi pigo mdogo wako anazoniletea humu ndani sitaki.
Mambo mengine ya shule nayasahau. Nimesahau mengi tu hapa.
Unajua obvious watoto wa kike wakati mnakuwa mnaishi kwa nyumba ya mtu, kwa mfano huko hapa kwangu unaishi, mnakuwa kama vile ni watu ambao ni wasikivu sana, lakini obvious ukishatoka hapa ukaenda kwa marafiki zako, yule akakupa ushauri ule, yule akakushauri vile, unaanza kubadilika na baadaye unajikuta umeota nini mapembe. Sasa naomba ukifika hapa kwangu, unavyoishi hapa kwangu, unatakiwa kuishi kwa respect. Tunaelewana mdogo wangu eh? Na pia unatakiwa kuobey obedience zote za hapa nyumbani. Tunaelewana eh? Unatakiwa kuniheshimu mimi na pia unatakiwa kumheshimu wifi yako, yani mke wangu mimi.
Sawa kaka, nimekuelewa. Alafu kaka, kabla hujaondoka kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Wifi aliniambia hivi anatoka naenda hapo famasia.
Yes. Haina shida, yule ni wifi yako, ishi naye kwa heshima, mpende naye pia atakupenda kwa sababu yule ni mke wako. Naomba niwahi kazini mara moja, tutaonana baadaye. Are we together my sister?
Haya, bye kaka, mimi nipo ndani.
Okay. See me later. Nawe pia majukumu mema.
Haya, mimi nipo ndani.
Asante, nashukuru.
Pigo gani hizo mume wangu?
Mdogo wako kwanza hana maadili ya kukaa. Mara amejibinua, mara amejibiganyua, sijui amejibiganyua mwenyewe ndio anajua. Lakini sasa sikiliza nikwambie. Nitakacho kuja kumfanya usije ukajuta.
Wewe ni mume wangu mimi na yule ni mdogo wangu mimi. Sasa sikiza nikwambie kitu mume wangu. Mdogo wangu jijini haendi na wewe mngani ndio mume wangu.
Ah, unaleta dharau eh? Nitakuja nikupasue hilo bichwa pamoja na familia yako, pumbavu wewe.
Nimekutafuta mpaka nimekupata. Nimetumia gharama nyingi kukupata wewe, na huu mguu ni wa kwako. Nimekuja hapa sina maneno mengi zaidi ya kukuonya. Sitaki uyafuatilie maisha yangu.
Umetumwa? Yaani umekuja nyumbani kwangu, eh? Alafu unaniambia ulikuwa unapatafuta. Hivi una akili? Zimekutimia kwa kichwani 100%. Hivi ashumu nimekufanya chochote ninachojisikia. Kuna mtu atajua? Serikali, watu watajua chochote kuhusu wewe? Dada, njoo taratibu.
Hivi wewe utanifanya nini? Kila ninapo kitu ninachokifanya wewe hupo, kila ninapozunguka wewe hupo. Binti, kuwa makini. Naona unanifatafata sana. Sasa hii ni onyo, sitokuja kukuonya tena, maana nitachokufanya dunia nzima itanishangaa. Na huwa siku zote anaoanza haonekani, ila anaomaliza. Ila mimi sijali.
Utanifanya kitu chochote. Utanifanya kitu ambacho kitakuja kunipitia.
Sikiliza nikwambie,
Huyo huyo anayeanza ambaye avuni, mimi ninavuna. Mimi niliyeanza na nitavuna. Alafu nitishi kwa chochote na sikuogopi kwa lolote lile. Toka nyumbani.
kwa nyumba gani? Ile nyumba unayoita wewe zaidi ya hii, na ingekuwa nyumba basi amani isingefika mpaka hapa.
Nayo
Ila nakuonya, achana na maisha yangu, nitakufanya kitu kibaya.
toka nyumbani kwangu.
Naondoka mwenyewe kama nilivyokuja.
Toka nyumbani kwangu.
Naondoka, usinifuatilie.
Nilivyokuambia upike ndio unaondoka kubona njia ndio kwanza unarudi. Aya mwenzetu muda ba.
Hivi dada, nikuelewe vipi? Nikikaa na mume wako huko ndani, hutaki niwe karibu na mume wako. Hutaki nitoke, mimi ni mtoto wa kike nitaishije?
Hivi mama unajua jiji ni kubwa na bado mgeni. Ukipata matatizo utalaumiwa na
Asa umeshanichosha, chagua mawili. Nikae huko ndani nigelee na mume wako au nitoke.
sawa, mshindi wewe.
Mke wangu,
Niambie mume wangu.
bila shaka unafahamu ya kwamba hapa nyumbani ninaishi na mdogo wangu, yani I mean Najma. Kwa hiyo ninachoomba, unavyonipenda mimi, basi na mdogo wangu umpende vile vile, na vile unavyonikia mimi, basi ningeomba hata mdogo wangu umkee kama vile unavyonikia mimi. Tunaelewana mke wangu eh?
Nimekuelewa mume wangu.
Sawa.
Kuhusu hilo wala usijali.
Okay.
Kama ninavyokujali wewe ndivyo nitakavyomjali Najma, nitakavyokuheshimu wewe nitakavyomheshimu Najma. Kuhusu hilo mume wangu, ondoa shaka. Ila mume wangu, ni kitu kimoja tu ninachotaka kuuliza kama hutojali.
Yeah. Karibu mke wangu.
Mume wangu, naona unaleta furniture mpya humu ndani pasi na mimi kujua, unakarabati nyumba pasi na mimi kujua, na wala hatukukaa kuongea chochote kama utafanya hiki utafanya hiki. Kwa mume wangu, ninachotaka kujua ni kitu kimoja, unafanya kazi gani kwani?
Labda nikuulize kitu moja mke wangu. Kura si unakula mke wangu ndani eh?
Ndiyo mume wangu.
Kila unachotaka nikuletee si nakuletea mke wangu eh? Ukitaka chakula nakuletea, si ndio eh? Ukitaka mavazi nakupatia. Sasa sijaona kama ni very necessary for right now for you to know my job. Mimi ninaona tu nitakwambia kwa wakati mwingine. Yeah.
Lini? Lini utaniambia baba?
Subiri kidogo tu mke wangu, nitakwambia, usijali kwa hilo.
Si unahitaji amani baba?
Yes.
Unahitaji kujua kazi unayofanya tu na wala si kingine.
Ah, najisikia kiu kidogo, naomba niangalizie juisi pale kwenye friji mara moja niweze kushusha kiu mke wangu.
Mume wangu, juisi na hili swala tunaloliongea hapa vinaingiliana vipi baba?
Yes.
Eh? Nakuuliza swala la kazi unaniletea swala la juisi kweli?
Najisikia kiu mke wangu, naomba nitafutie juisi mara moja niweze kushusha kiu kidogo.
Mume wangu, si unataka tuishi kwa amani humu ndani?
Yes.
Unataka nimpende mdogo wako kama ninavyokupenda wewe?
Yes.
Unataka nimheshimu?
Yeah.
Naomba uniambie unafanya kazi gani. Otherwise amani kwako haitakuwepo, ila itakuwepo kwa huyo mdogo wako. Ninahitaji kujua unafanya kazi gani. Hiko tu.
Ah, okay, mwanamke umeutoa mapembe eh? Unataka ongeza na mkia eh? Sasa nataka nikwambie huu mji una masharti, sio kuvaa mashati basi ukajiona ndio hapa mjini. Nataka nione inyeshe, tuone wapi panavuja. Okay? Hello. Eh, safi safi. Habari yako? Salama tu. Habari ya huko? Ah, zimefika ngapi hapo? Zimefika ngapi? 40 eh? Ah, okay sawa. Basi haina shida. Kwenye mida ya saa 9 hivi alasiri nitakuwa na wasili hapo. Thank you very much. Okay? See me later.